Wataalam wamekuwa wakichunguza mizoga hiyo na kukusanya sampuli ambazo zimetumwa kwenye maabara ili kubaini iwapo vifo hivyo vilisababishwa na ugonjwa, sumu au sababu nyingine ambayo bado haijafahamika. Kwa mujibu wa shirika hilo la KWS, tembo waliokufa ni wa umri na jinsia tofauti, jambo linaloashiria kuwa vifo hivyo haviwahusu wanyama wa kundi moja pekee. Shirika hilo linasema kwa sasa hakuna ushahidi unaoelekeza kwenye chanzo kimoja maalum na halijahusisha vifo hivyo na uwindaji haramu, ukame au sumu hadi matokeo ya maabara yatakapotolewa. Takwimu za taasisi ya kutunza tembo ya Amboseli zinaonyesha kuwa mbuga hiyo ya wanyama ya Amboseli ilikuwa na zaidi ya tembo 2,000 kufikia mwaka wa 2025. Wataalamu wa uhifadhi wanasema hii ni mara ya kwanza katika miongo kadhaa kwa eneo hilo kurekodi vifo vya tembo kwa kiwango hiki, hali iliyozua wasiwasi na kuchochea uchunguzi wa kina.
Wazimamoto nchini Ufaransa wameelezea mapambano dhidi ya moto mkubwa wa misitu unaoendelea kuteketeza maeneo kadhaa nchini humo kama vita vya Daudi dhidi ya Goliathi, wakirejelea ukubwa na ukali wa majanga yanayoendelea. Msemaji wa kikosi cha wazimamoto amesema kuwa licha ya changamoto kubwa wanazokabiliana nazo, wana mkakati thabiti wa kuudhibiti moto huo ambao umewalazimu zaidi ya watu 200,000 kuhama makazi yao katika eneo la Gironde na sehemu nyingine kusini mwa Ufaransa. Nchini jirani ya Uhispania, waziri mkuu wa nchi hiyo Pedro Sanchez amesema mamlaka bado zinapambana na moto mkubwa unaoendelea kuwaka katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Hata hivyo, amesema juhudi za wazima moto zinaanza kuonyesha mafanikio na kwamba kuna matumaini ya kudhibiti hali hiyo. Nigeria imeitaka Afrika Kusini kuchukua hatua zaidi kuwalinda raia wa kigeni baada ya wimbi la maandamano ya kuwapinga wahamiaji nchini humo kusababisha vifo vya watu wanne. Wizara ya mambo ya kigeni ya Nigeria imesema ujumbe wa Afrika Kusini uliozuru Abuja ukiongozwa na waziri wa masuala ya kimataifa umeahidi kuwa wanaohusika na matukio yanayochochewa na chuki dhidi ya wageni watashtakiwa. Wanadiplomasia kutoka mataifa hayo mawili wamekuwa wakifanya mazungumzo mjini Abuja kujaribu kutuliza mzozo wa kidiplomasia uliotokana na mashambulizi dhidi ya wageni Afrika Kusini yanayowalenga zaidi wa Afrika. Zaidi ya Wanigeria 1,000 wamerudi nchini mwao tangu mwezi uliopita, wakireketwa wanaotaka wageni kurejea makwao na walaumu wageni kwa uhalifu na ukosefu wa ajira nchini Afrika Kusini. Hii ni BBC.
Msikilizaji, Leila Mohamed ndiye kakusomea taarifa ya habari za dunia. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia Bud FM, Classic FM na CGFM kule Tanzania, lakini Kenya unaweza kuyategea sikio kupitia Pamoja FM, County FM na Mwanedu FM. Huko Uganda ni Voice of Busoga, Voice of Karamoja na Voice of Muhabura. Na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni na Liza Del Radio. Kuna FM Mombasa na Nairobi ni 93.3, Kisumu na Nakuru 88.1. Yako pia kwenye tovuti yetu bbcnewswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook BBC News Swahili. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam. Twende kazi, Halima.
Shukran Caro. Tuanze na nchini Uganda ambako wizara ya afya nchini humo imetangaza kumalizika rasmi kwa ugonjwa wa Ebola nchini humo. Wizara hiyo imesema hatua hiyo imefanyika kufuatia siku 42 kupita tangu mgonjwa wa mwisho raia Uganda kuruhusiwa kuondoka hospitalini mwezi uliopita na bila kurekodiwa kisa kipya cha ugonjwa huo. Ripoti kamili na mwandishi wetu Shuaibu Ibrahim kutoka Kampala.
Tangazo hilo limetolewa leo na waziri wa afya wa Uganda Daktari Chris Baryomunsi katika mkutano na waandishi habari, na alibaini kumalizika kwa mlipuko wa 9 wa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda.
The Minister of Health is pleased to announce that Uganda has officially declared the end 2026 Ebola disease outbreak.
Kama waziri wa afya, nina furaha kubwa kueleza kwamba Uganda imetangaza rasmi mwisho wa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola wa mwaka 2026.
So today, as we speak now, Uganda is Ebola free.
Hivyo basi, kufikia leo tunapozungumza, Uganda haina tena ugonjwa wa Ebola.
As we speak now, Uganda is Ebola free.
Mamlaka za afya nchini humo zinasema hatua hiyo imekuja baada ya siku 42 kupita tangu mgonjwa wa mwisho wa ugonjwa wa Ebola raia wa Uganda kuondoka hospitalini tarehe 16 mwezi uliopita, hatua inayokidhi masharti ya shirika la afya duniani WHO ya kutangaza mwisho wa mlipuko. Ijapokuwa mgonjwa wa mwisho kutibiwa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda alikuwa ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Aliyeruhusiwa kuondoka hospitalini tarehe 16 mwezi wa Julai. Mamlaka za afya nchini humo hazikutumia tarehe yake ya kuruhusiwa kuondoka hospitalini kuhesabu siku 42.
We are counting from the last Ugandan national who was discharged because the last person to be discharged from COVID national, but he had no contact at all.
Tulianza kuhesabu siku kuanzia siku mgonjwa wa mwisho raia wa Uganda alipoondoka hospitalini, kwa sababu mgonjwa wa mwisho alikuwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hakuwa na mtu yeyote aliyekuwa amekutana naye kwa karibu.
Therefore, we are counting from the last Ugandan national who was discharged on the 16th of June 2026.
Kwa hivyo tunahesabu kuanzia raia wa mwisho wa Uganda aliyeruhusiwa kutoka hospitalini, ambayo ni tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2026.
On the 16th of June 2026. On the 16th of June 2026.
Waziri Baryomunsi ameeleza kwamba mgonjwa huyo alikuwa ameingia nchini Uganda akiwa amejificha kwenye lori la mizigo, hivyo alihesabiwa kuwa ni kisa kilichoingizwa kutoka nje ya nchi na kwamba hakuwa na watu waliokutana nao nchini Uganda ambao wangeweza kuambukizwa. Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ulitangazwa nchini Uganda mwezi Mei baada ya watu wenye maambukizi kuvuka hadi nchini Uganda kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati wa mlipuko huo, Uganda ilirekodi visa 20 vya ugonjwa huo vilivyothibitishwa. Kati ya visa hivyo watu 18 walipona huku raia wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakifariki kutokana na ugonjwa huo. Kati ya visa hivyo vilevile visa 15 vilihusishwa na maambukizi yaliyotokea nchini DRC. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Afya nchini Uganda, Daktari Diana Atwine, amedokeza kuhusu machache Uganda iliyojifunza kutokana na mlipuko huo.
Lesson esooka kulaba nti nga gavumenti tulina okulaba nti
Fundisho la kwanza tulilolipata ni kwamba kama serikali tunapaswa kuhakikisha kwamba tunao uwezo wa kufadhili juhudi zetu dhidi ya ugonjwa kama huu bila kusubiri misaada ya nje. Pili ni kwamba tunapaswa kuwa na nia ya kisiasa. Kwa mfano, rais wetu ameonyesha hilo daima, ndio mtu wa kwanza nchini kutoa wito kwa wananchi kuwa makini. Hata wakati huu mnajua alitoa wito huo.
omulanga, era mumanyi nti yakuba omulanga.
Uganda pia imekuwa ikishirikiana na mamlaka za afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuimarisha ufuatiliaji wa visa katika maeneo ya mpakani ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Wizara ya Afya imewataka wananchi kuendelea kuwa waangalifu na kufuata miongozo ya afya. Shirika la Afya Duniani WHO kwa upande wake bado halijatamka kuhusu hatua ya Uganda kutangaza kumalizika kwa ugonjwa huo. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Na wazimamoto nchini Japan wamethibitisha kuwa watu wengi wamenaswa ndani ya jengo la kituo cha biashara baada ya tetemeko kubwa la ardhi kukumba mji wa pwani wa Kumamoto kusini mwa kisiwa cha Kyushu. Shirika la utangazaji la serikali NHK limeripoti kuwa mawasiliano na wafanyikazi kati ya 20 hadi 30 bado hayajapatikana tangu tetemeko hilo kutokea. Zaidi na Victor Kenani.
Shirika la habari la NHK lilinukuu vyanzo vya polisi likisema wafanyakazi kati ya 20 na 30 hawakuweza kupatikana, huku likionyesha picha za magari ya huduma za dharura yenye taa nyekundu zinazowaka nje ya jengo hilo. Polisi walisema kuwa hawakuweza kuthibitisha iwapo kuna vifo ndani ya jengo hilo. Shirika la habari la Kyodo liliripoti kuwa watu 4 walikimbizwa hospitalini, wote wakiwa na fahamu. Watu wengine kadhaa pia wanaaminika kutojulikana walipo katika kiwanda cha Japan Paper baada ya sehemu ya juu ya bomba la moshi kuanguka, NHK iliripoti ikinukuu vyanzo. Mtu mmoja alifariki baada ya nyumba kuporomoka wakati wa tetemeko hilo, Kyodo iliripoti. Picha kutoka maeneo mengine ya mkoa wa Kumamoto kusini magharibi mwa kisiwa cha Kyushu zilizoonyeshwa mapema na NHK zilionyesha visa kadhaa vya moto, madaraja yaliyoharibiwa, treni ya mizigo iliyotoka kwenye reli na nyumba kadhaa zilizokuwa katika hatari ya kuporomoka. Tetemeko hilo lililotokea saa 10 na dakika 27 jioni kwa saa za Japan lilikuwa na ukubwa wa 7.1 kwenye vipimo vya Richter kulingana na shirika la hali ya hewa ya Japan JMA. Mfululizo wa matetemeko ya baadaye ulifuata, ikiwemo moja yenye ukubwa wa 6.1 iliyotokea saa 11 na dakika 8 jioni.
Taasisi ya jiolojia ya Marekani USGS ilikadiria ukubwa wa tetemeko hilo kuwa 6.8. Japan hupata mamia ya matetemeko kila mwaka, lakini mengi husababisha uharibifu mdogo. Barabara nyingi zilifungwa na huduma za treni za mwendokasi za Shinkansen zilisimamishwa katika eneo hilo. Uwanja wa ndege wa Kumamoto ulifungwa kwa muda kabla ya kufunguliwa tena Jumanne jioni. Hospitali mbili ziliripoti kupokea angalau wagonjwa 50 waliojeruhiwa kila moja, NHK iliripoti. Shirika hilo pia lilisema kuwa takriban watu 10 walijeruhiwa katika makazi ya wazee. Waziri wa ulinzi wa Japan alisema jeshi la Japan limetuma wanajeshi 3,600 kwa ajili ya shughuli za uokoaji na misaada ya maafa pamoja na ndege 20 kutathmini kiwango cha uharibifu kutoka angani. Awali, shirika la hali ya hewa la Japan lilitoa tahadhari ya uwezekano wa tsunami yenye urefu wa hadi mita 1, lakini iliondoa onyo hilo saa 12 na dakika 10 jioni. Hakukuwa na hitilafu zozote zilizoripotiwa katika mitambo ya nyuklia, mamlaka ya udhibiti wa nyuklia ilisema. Kampuni hiyo ilisema vinu vitatu vya nyuklia vilivyokuwa vinafanya kazi katika eneo hilo wakati wa tetemeko vilikuwa vinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Japan ni moja ya nchi inayokumbwa na matetemeko mengi ya ardhi duniani, ikiwa juu ya mabamba mane makubwa ya tektoniki katika ukingo wa magharibi wa ukanda wa Pasifiki unaojulikana kama Ring of Fire. Visiwa hivyo vyenye wakazi wapatao milioni 125 hupata mamia ya mitetemeko kila mwaka na huchangia takriban asilimia 18 ya matetemeko yote duniani.